Hawatafanikiwa kuziba nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia kibatari. Sisi shangazi, tutaendelea kupambana na mtandao, tutapambana na CCM, hakuna kulala mpaka kuna kucha. Kwa hiyo wala hivi vitimbi visa vyao havituwezi kutukatisha tamaa katika kupigania haki. Habari za siku nyingi shangazi.
Salama tu, karibu sana aisee, maana tumekumisimisi, lakini nakuona kidogo siku hizi space. Karibu.
Tupo na kesho tuna ndugu yetu anaitwa wakili Rusako amefiwa, kwa hiyo tutakuwa msibani kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kumsindikiza ndugu yetu na kumpa moyo katika kipindi kigumu.
Poleni.
Nianze kwa kusema kitu kimoja shangazi. Kusema Samia nchi imemshinda pia mi sidhani kama ni sahihi. CCM nchi imewashinda. Tukisema Samia ni mtu mdogo sana kwenye muktadha wa kitaifa. Japo ndo wenzetu wamefanya kila akitamkwa rais basi imetamkwa nchi, kitu ambacho si sahihi. Katika nchi za kidemokrasia rais si mkubwa sana kama tuna mihimili mitatu ambayo ina nguvu sawa, kama ambavyo unaona Kenya, ukiliona bunge la Kenya, ukiona nani mahakama ya Kenya, ukiona pia lakini nguvu ya umma ya Kenya, wananchi wanaingia mpaka bungeni. Katika mazingira na muktadha wa namna hiyo, huwezi kukuta rais anakuwa popular zaidi katika nchi. Kwa hiyo kwa sababu ya hizi katiba zetu za kinafunga shenzi, ndio maana unaona rais kama vile ni mkubwa sana kuliko hata Mungu, kitu ambacho ni cha ajabu sana. Shangazi, CCM nchi iliwashinda toka siku nyingi. Ni bahati mbaya tu sisi kama taifa na sisi kama wanaharakati na wapigania haki, lakini pia asasi za kiraia, nikimaanisha vyombo vya habari na waandishi, makundi yote ambayo yanaunda taifa kwa ujumla, ni kwamba tumekosa kitu kinachoitwa leaders, leaders kama leaders katika nchi ili kuweza kututoa katika mtanzuko huu tuliokwama kama taifa, na ndio maana tumekuwa ni watu ambao tuna yumba yumba, bendera fuata upepo. Kikisemwa hiki tunaenda na hiki, lakini tungepata leaders kama taifa, sidhani CCM wangekuwepo madarakani toka 2010. Na kwa bahati mbaya ubinafsi wetu sisi, umimi wetu sisi, tamaa ya kuto kulipa, tamaa ya kuipata Ikulu kuliko kupata mifumo ya haki, mifumo imara, mifumo ya kitaasisi. Watu wameamua kwenda Ikulu wakiamini wakishaingia Ikulu wao ndio wanaweza wakafanya mabadiliko. Kumbe msingi wa mabadiliko ya nchi hii ni msingi wa wananchi. Wananchi kwa pamoja wakiamua kubadilisha mifumo, na ndio maana mimi kwangu ukiniuliza chaguzi hizi zinazoendelea, je, zitatupa viongozi sahihi? Je, zitatutoa katika mkwamo tulionao? Nitakwambia la hasha. Mtu anayetegemea kupata ushindi wa kura kupitia tume ya uchaguzi ya namna hii, kupitia jeshi la polisi ambalo limejitia kuwa makuhani wa chama tawala, kuwa na usalama wa taifa ambao unalinda usalama wa CCM, katika mazingira ya namna hii, kutegemea kushinda katika chaguzi na kupata mabadiliko ya kimfumo ni ngumu sana. Mimi kwangu ukiniuliza uchaguzi una faida gani katika mapambano ya kidemokrasia, mi nitakwambia ni sehemu pekee ambayo taifa huwa linakusanyika kwa pamoja. Kwa hiyo tukitumia uchaguzi kama sehemu ya kusanyiko la kuongoza nguvu ya umma na watu wakaonyesha leaders, basi tutapata ukombozi wa taifa wa kimfumo, wa kwa maana ya kuwaangusha hawa watawala dhalimu. Ni bahati mbaya sana watu wanawaza vyeo, yaani wanachukulia uchaguzi kama sehemu ya kwenda kupata ubunge na kupata mitaji ya kujenga mahoteli ya kifahari na kuwa washirika wa chama tawala, na kuna wengine unawaona kabisa ni wanaharakati na wapigania haki, lakini wao hawaamini kwamba CCM watatoka madarakani, hawaamini hicho kitu. Sasa ukiwa cha kwanza uamini kwamba CCM watatoka madarakani, kuwaangusha ni ngumu. Badala yake utatumia wananchi na shida za wananchi kama sehemu ya kupata ubunge, udiwani, lakini sio kubadilisha mifumo. Na ndio maana ukianza kuona baada ya Samia kuingia madarakani, kuna watu walijilainisha na kuanza kuona kwamba huyu mama anaweza akatimiza matakwa yao. Yani walitegemea fadhila za mtu na sio fadhila za mifumo ya haki. Yani walitegemea ubunge wa fadhila za rais na sio ubunge wa kupigiwa kura na wananchi, na zile kura za wananchi zikawa zina thamani ya kufanya mabadiliko katika taifa. Sasa katika mazingira ya namna hii ni shida sana shangazi. Sijui kama naeleweka vizuri shangazi.
Unaeleweka vizuri kabisa, endelea.
Kwa hiyo katika muktadha wa namna hii tukibadilisha hizi mentality za kipumbavu ambazo wanazo wanasiasa wengi na baadhi ya vijana. Mimi shangazi huwa nasoma sana Twitter. Yaani unaweza kukuta wewe ni mtu mashuhuri shangazi, lakini target yako na dhamira yako ni kulipigania taifa lipate mifumo ya haki. Lakini kuna mijitu itakuja itakwambia Maria bwana anastahili kuwa mbunge, anastahili kuwa mbunge 2025. Utafikiri wewe una admire kuwa mbunge, kumbe wewe una admire kufanya mabadiliko ya kimfumo ambayo Watanzania wapate haki kwa pamoja. Mtu akienda mahakamani apate haki, mtu akiwa bungeni ajisikie kuwa bungeni ni sehemu ya kueleza shida za Watanzania na kuishindikiza nchi kupata mabadiliko ya kimfumo. Lakini la hasha, ni tofauti kabisa na Watanzania na watu wengi wanavyofikiria. Sasa shangazi, mimi nikusisitize na niliwahi kusema serikali iliyoiba chaguzi lazima ikope sana kulinda utawala dhalimu. CCM wanatumia gharama kubwa sana kuulinda utawala ulioiba chaguzi, kwa sababu wanajua ni jinsi gani kuna joto kubwa sana liko nje ambalo muda wowote, na ndiyo maana ukiwaambia swala la maandamano, shangazi, wako tayari kutumia gharama kulipa posho mapolisi, kulaghai, kurubuni, kutumia kila aina, vyombo vya habari vitahongwa, waandishi watahongwa, polisi wataahidiwa vitu ambavyo hata hawajawahi kuahidiwa, watapewa kila aina ya fedha ili kuulinda utawala dhalimu. Lakini madeni haya si kitu cha ajabu kwa nchi kukopa. Kama madeni yangekuwa yanawekezwa katika productive way, yani ingekuwa inawekezwa katika miradi ambayo inafanya productions ili tuweze kuyalipa, ili kuweza kuyafanyia, ili waweze create ajira, ili waweze kutengeneza mifumo ya miundombinu kuwa imara, ili kuweza kukuza uchumi wa nchi. Lakini sio hivyo. Ukiangalia madeni mengi yanayokopwa ni kwa ajili ya kulinda utawala, kununua magari ya washawasha, kununua ma V8 kwa ajili ya misururu, mafoleni, kulipana posho. Lakini vyoo vya nchi hii vya wanafunzi, matundu ya vyoo vya nchi hii ya wanafunzi yanajengwa kwa hisani ya watu wa Marekani, na watu wanajisikia faraja kabisa. Unakuta msururu wa magari ya zaidi yametumia gharama zaidi ya milioni 100 kwenda kuzindua choo cha milioni 10. Tunakopa sio kufanya productive au kujenga uchumi wa nchi au kutatua kero za wananchi. Lakini ufisadi hauwezi kuisha. Serikali inaiba kula, shangazi, inawezaje kulinda rasilimali za nchi? Inawezaje kuwa na uchungu na rasilimali za nchi hii kama viongozi wanapatikana? Kuna kiongozi mmoja 2005 shangazi, alikwenda Dubai kuongwa suti kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Waangalie viongozi wetu zikikaribia siku za uchaguzi, wanakwenda kwenye taasisi ya kimataifa, wanakwenda kuonana na watu kutoka nje. Ukianza kuangalia migodi yote hii shangazi, ukianza kuangalia migodi yote ya nchi hii, nenda kwenye migodi yote ya nchi hii utakuta wanaohusika na migodi hii ni mawaziri wastaafu wa nchi za Ulaya, mabeberu huko juu Ulaya. Lakini kwa sababu kuna kiongozi mmoja alikwenda kuongwa suti, anachukua rasilimali za nchi hii anawapa watu kutoka nje ili waweze kumiliki. Lakini pia shangazi, ufisadi katika nchi hii hauwezi kukoma kama viongozi wetu wamejigeuza kuwa makuhani wa wazungu. Hawataki kufanya reform shangazi, hawa ni makuhani. Lakini pia shangazi, ufisadi wa nchi hii hauwezi kuisha kwa kuwa na katiba legevu namna hii, katiba ambaye hailindi rasilimali, katiba ambaye imempa mtu mmoja utukufu kuliko watu wengine, anaweza akaamua mambo ya hatima ya watu milioni 60. Unapokuwa na nchi ambaye haina mifumo ya kidemokrasia kama bunge kuwa huru, usitegemee katika nchi hiyo kupata maendeleo au kutokuwa na ufisadi. Serikali inawajibishwa na nani kama hakuna ile separations of power? Mahakama inasema imefungwa mikono kulizungumzia bunge linalokiuka katiba. Katika nchi ya namna hii unaweza uka question namna gani? Mahakama inaweza ikamquestion rais anayevunja katiba. Ndio maana leo usishangae shangazi, rais anasema katiba ni kakijitabu tu ambako unaweza ukaenda nako chooni ukafanyia usafi wa kujifanyia chooni. Yaani ndio tafsiri yake.
Tuna hali mbaya sana shangazi kama taifa, lakini utekaji hauwezi kuisha shangazi, ufungwaji jela hauwezi kuisha. Tunahitaji kulipa gharama, kuna roles, kuna responsibility tunatakiwa tuitekeleze kama Watanzania ili kuondokana na hii mifumo dhalimu, mifumo ya kionyonyaji, mifumo ya uonevu. If we are not ready to pay that price, tutarajie kutekwa sana, kuibiwa chaguzi sana. Na mimi nawaambieni, kesho kutwa tu tutakuwa na uchaguzi huo unaoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakuja na ngonjera zile zile, tumeibiwa sana, daftari limechakachuliwa sana, lakini we are not, hatuji na solution, hatuji na solution. Sisi ni watu wa kusema kila siku tumeibiwa sana, tumetekwa sana, tunaumizwa sana, tumefungwa sana. 2025, 2026 akishaapishwa rais, tunakwenda kutengeneza mazingira ya kuelewana na rais, tumalize maridhiano ya kipumbavu. Mifumo ile ile inaendelea kuwepo ya kinyonyaji, ya kiuonevu, ya kidhulma, kwa sababu hatujifunzi. Na mwisho wa siku Watanzania wanachoka. Tunatakiwa tuwape leaders, kwa sababu Watanzania is ready. Shangazi, mimi nimezunguka nchi hii katika maandamano tuliyoyafanya yote ya mikoa yote tuliyokwenda, wananchi wako tayari. Mvua inanyesha, wananchi wanaandamana, bado wako barabarani, hawakati tamaa. Kinachokosekana ni nini? Leaders, waonyesheni wananchi njia. Tunaibiwa chaguzi 2015, wananchi waliambiwa nini baada ya uchaguzi? Wanategemea kusubiria tamko, wanaotakiwa kuonyesha uongozi wameufyata. 20 hivyo hivyo. Sasa tusipobadilisha hizi mentality na tukajua what is our target na tukawa tayari kulipa gharama. Mimi huwa najisikia kitu kimoja shangazi, huwa najisikia fahari mimi nife ili mwingine awe mbunge, mimi nife ili tupate mabadiliko, mwingine anufaike na national cake. Lakini cha ajabu Tanzania tuna viongozi ambao wanasubiri wenzao wafe ili wao wawe wabunge. Tunategeana kwenye kutafuta ukombozi wa taifa. Sasa tunatakiwa tubadilike shangazi. Hakuna shortcut way, njia nyepesi ambayo nitawaambia katika haya yote, kwa sababu tunatokaje? Mimi neno tunatokaje shangazi, tutaimba ngonjera nyingi. Tuwe tayari kulipa gharama za ukombozi wa taifa letu, tuwe tayari kujivunia AbdulKarim ni kifa kwa ajili ya kumwagilia damu yangu ikamwagilia ukombozi wa taifa langu. I proud of that. Kila mtu akiwa na dhana hiyo, akiwa na imani hiyo, akiwa na dhamira hiyo, tutalipa gharama na nchi itapata ukombozi. Lakini cha ajabu tukiendelea kutegeana tutakuwa na free kila siku. Leo Soka hayupo, kesho kutwa Abduli atakuwa hayupo, kesho kutwa Maria atakuwa hayupo, kwa sababu tumewaruhusu wachache watuwinde kama swala Mikumi. Kuna wakati tulizungumza hapa shangazi, mimi nikasema kweli Watanzania, kuna wakati tulikuwa tunapambana shangazi, tumepambana katiba mpya, serikali imepata joto kweli kweli, wakazungumza lugha ya katiba, wakaja wapumbavu wengine wakaanza kusema tubadilishe tume huru ya uchaguzi, sijui ngonjera za upumbavu pumbavu fulani fulani. Yani ukiangalia, yani ni ujinga mtupu. Sasa kuna wengine wakaanza, rais kaingia Muislamu, ngoja tuba yani ujinga ujinga mwingi sana. Yani shangazi, kama hatuta change our mind hatutatoka hapa tulipo na tutaumiza watu wengi sana, na hizi damu zitatulilia. Mimi niwaambie ukweli, hata wakina Soka huko waliko, kwa kukaa kwetu kimya, wana ni usaliti. Yani huu ni usaliti wa wazi kabisa. Tunatakiwa tufanye kitu, na mimi shangazi niwaambie, tutafanya kitu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaamini katika hili, na huo ndio utakuwa mwisho wao. Shangazi, tupiganie katiba mpya, tupiganie mifumo iliyokuwa bora, mifumo ya haki, na hatutapata mifumo ya haki kwa njia za shortcut way. Njia za shortcut way hazitatupa mabadiliko katika taifa. Kila mtu awe tayari to pay that price, na price ya ukombozi wetu lazima tukubali kuumia ili tuweze kupata yaliyo mazuri zaidi. Asante sana shangazi, tupiganie katiba mpya.